Bwana huyu ndo unaambiwa kwamba ndo kijana ambaye anashindana sana na Chief Goodlive, na hii ni gari yake ambayo ametoka kununua leo, na hapa anataka kufanya uzinduzi. Ni kijana ambaye ameweza kupitia mambo mengi sana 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 sana, na hapa anasema kwamba Chief Goodlive kwake sio kitu kabisa na hawezi kumtambia. Na hawa wote ni sehemu ambako anatokea Chief Goodlive, basi na yeye pia ndiko anakotoka. Oa mwanangu, vipi mwanangu? Hongera mwanangu.
Sana huyo.
Da. Naona nataka kufanya uzinduzi hapo.
Eh bwana. Nzuri gari yetu.
Da kweli mwanangu. Da, hongera sana mwanangu.
Asante.
Gari kali sana.
Ah, nashukuru. Itakuja nyingi kama hiyo.
Gari kali. Mchukua shilingi ngapi?
Ah, hii hapa kwa kuwa niichukulia niivushia Malawi hapa, sio mbali sana.
Mchukua Malawi.
Eh, niichukulia Malawi huko ila. Unajua Malawi na kwetu huku inaonekana kwa nini?
Ah.
Kwa hiyo kidogo. Kwa hiyo niichukulia kutoka kwa ndugu zetu huko.
Da. Sasa inasemekana kwamba wewe unashindana na Chief Goodlive, ni sahihi?
Ah, sahihi chifu bado mtoto yule.
Mtoto kwako uongo.
Bado mtoto. Mtoto wa Mbeya yule Mnyakyusa mwenzangu.
Labda ungependa kumwambia neno gani labda?
Chifu atafute naye hela kama si anavyotuambia tutafute hela, naye atafute hela.
Eh. Na tafuta hela uongo.
Eh.
Da kweli. Mpaka nikaa kwako.
Au unaona ni kipapa tu.
Da mwanangu mpambana sana.
Eh, kipapa tu, hana cha kuniambia mimi nafanya.
Unapiga mechi gani?
Ah, mimi nilikuwa bodaboda.
Ulikuwa bodaboda?
Eh,
Eh bwana, huyu ni kijana ambaye ni bodaboda ambaye kapata mafanikio sasa. Na bodaboda ambazo ulikuwa ukizitumia ni za kwako ama ulikuwa ukichukua za mkataba ama za malengo?
Nilikuwa mkataba tu.
Da. Kwa hiyo ukapambana ukapambana mpaka ukapata mwenyewe gari yako, uongo? Da, hongera sana mwanangu. Na vijana ambao wanapiga kazi ya bodaboda pengine hapo ungeweza kuambia nini?
Ah, wakazi.
Wakaze kama wewe ulivyokaza, uongo?
Wakaze. Eh, wakaze tu.
Kama wewe ulivyokaza.
Eh, watatoboa. Kazi.
Vipi mabosi ambao wananyanyasa vijana ambao wanachukua pikipiki za mkataba, unawaambiaje labda?
Ah, mabosi changamoto ni nyingi sana kwa mabosi ambao wanatukabidhi pikipiki za mkataba. Ila kwa kuwa mimi nimemaliza, naambia ndugu zangu, ukimaliza wewe futa namba ya bosi, acha mazoea naye.
Inakuwaje kwa bosi ambaye pengine kijana ameacha madeni ama vipolo katika miezi kadhaa, lakini bosi anakuja kuchukua pikipiki, pengine labda kijana ameshindwa kulipa baada ya wiki tu, kabla hata hajafikisha mwezi. Pengine ungeweza kuambia nini hao mabosi wenye tabia kama hizo?
Ah, na washauri waache, maana ni mfumo mbaya, wanatuumiza sana sisi.
Na vipi kwa upande wako, pengine labda ushawahi kukutana na changamoto kama hiyo katika kazi yako ambayo ulikuwa ukifanya?
Ah, nimekutana nao sio mara moja, ni zaidi ya mara mbili.
Sawa, umenunua gari, vipi kuhusu nyumba? Pengine labda umejenga?
Ah, nyumba suni tu hapo, kiwanja kipo nini, suni tu hapo nitajenga.
Da, aisee, haya ni mafanikio ya huyu kijana ambaye ni boda boda. Vijana tunahitajika tukaze sana katika maisha yetu, kwa sababu bila kukaza huwezi kufika mahala popote pale. Huyu ni kijana mdogo sana na kijana ambaye anasema kwamba Chief Goodlive kwake si lolote. Anaye pia amesema kwamba anamshauri pia naye atafute hela kama yeye anavyodai kwa wengine kwamba watafute hela. Yeah. Vipi bosi wako, pengine hapo pikipiki za mkataba ushawahi kutumia kama ngapi?
Ah, mpaka sasa nimetumia pikipiki kama nne hivi.
Pikipiki nne.
Ndio.
Na pikipiki zote hizo nne ulikuwa ukikamilisha mkataba?
Na nilikuwa naishia njiani wanachukua chuma.
Sijajua kwa hii
Ah,
sawa. Sijajua labda kwa hii stage ambayo umeweza kuifikia, pengine labda baada ya kumaliza mkataba huu, labda uliuza pikipiki ama ilikuwaje?
Baada ya kumaliza mkataba niliingia mkataba mwingine ambao ni pikipiki ya nne. Ile ikawa nimetoa malengo.
Ya nilivyotoa malengo jana, japo naye alikuwa msumbufu hivyo hivyo, ila kwa kuwa na mimi ni bodaboda sikuweza kumkamia vile, maana nilikuwa najua maisha yetu ni magumu kidogo, sasa kwenye kipindi hiki cha mvua, kwa hiyo sikuweza kumkamia kivile.
Kwa ni pikipiki moja tu ambayo ulikuwa ukitumia.
Nimetumia pikipiki kama nilivyokuambia, nilitumia pikipiki zaidi ya 4, ila pikipiki mbili ndo ambazo niliweza kumaliza mkataba, ila hizo zingine irudi kwa bosi.
Nataka kujua hii gari pengine ambayo jinsi namna njia ambayo ulitumia kuipata. Ulitumia njia ya kuuza pikipiki ama kuna kazi nyingine ambayo ukifanya ama kuna hela ambazo ulikuwa ukihifadhi hadi ukatimiza malengo yako?
Njia niliyotumia mpaka kuipata gari ni swala zito kidogo, ni swala la ambalo nilijitahidi kuingia kwenye vikundi hivi nikiwa na pikipiki zangu zile mbili ambazo moja nimetoa malengo, moja natumia mimi. Nikawa nimetembea, nimeendelea na vikundi, hatimaye kikundi kikawa nikatakiwa nipate pikipiki ya tatu kwenye kikundi ili niwe na pikipiki jumla tatu. Nikamwambia pikipiki ya tatu mimi nataka nichukulie gari. Wakasema hela yako haitoshi kuchukua gari. Nikamwambia sio, mnajali. Nikauza pikipiki ambayo nimetoa malengo, nikauza, hatimaye nikachukua gari.
Na baada ya kuchukua gari, pengine labda safari yako ya kwanza unataka uifanye wapi?
Safari ya kwanza nienda kusurvive Matema, nienda kula bata Matema, maana nilikuwa na furaha sana.
Na unachukuaje kauli ya Chief Goodlive jinsi anavyokuwa anawaambia vijana kwamba watafute hela na matusi kibao akiwatukana watu ambao hawana hela hivi hivi, unachukuaje kauli? Pengine labda unahisi ina mafundisho kwa vijana ama anakuwa anawatukana vijana?
Kwa mimi hapa naweza nikasema kuna wakati anatukana, ila kuna wakati anatufundisha. Hela haziji kwa kukaa tu, kusema umekaa labda ndio unapata hela.
Labda ni nani ambaye alikupa hasira kubwa mpaka ukaamua kuchukua gari
Ni yeye mwenyewe Chief Goodlive,
kwa maneno yake?
maneno yake yanipa hasira sana, kama ule usemi wa kusema tafute hela mbwa wewe, aliniuzi sana pale. Umekalisha shilingi 250 tu hizo, utafuti hela, unasubiri kukuche uende kijiweni. Ilikuwa inaniuma sana hiyo kauli. Kwa hiyo ndio nifanye nipambane sana.
Lakini Chief Goodlive lakini Chief Goodlive ameweza kununua gari ya gharama sana. Vipi? Unaahidi mangapi makubwa kwake pengine labda kuyafanya zaidi ya yeye aliyoyafanya?
Tayari yeye ametangulia, nadhani yeye yuko mbele na mimi niko nyuma. Nitafanya mengi, maana gari zinapita muundo. Unaweza ukaja muundo huo ukawa nao ndio upo kwenye treni.
Na kwa sasa unataka kwenda kufanya uzinduzi sehemu gani kwa sasa? Kwa sababu unaona kama unapamba sana gari yako. Unataka uende ukafanya uzinduzi sehemu gani?
Mimi uzinduzi nafanyia boda.
Boda.
Ndo nimeona sehemu nzuri ambayo nitakaa na wanangu, tutafurahi na uzinduzi wa gari yangu.
Bwana, watu hawaamini kama hii gari ni ya kwako. Hebu ingia kwanza kidogo kwenye mlango wa dereva, watu wakuone namna jinsi unavyoonekana kama kweli gari inafanana na wewe. Bwana, huyu ndio mwenye gari. Huyu ni kijana ambaye anashindana na Chief Goodlive na hii ni gari yake. Ya, amini hicho ninachokuambia. Na huyu alikuwa ni dereva bodaboda, lakini kwa sasa ana gari moja kali sana kama jinsi tunavyoiona hapa. Japo sijajua kama una uwezo wa kumzidi Chief Goodlive. Inawezekana wewe kumzidi Chief Goodlive?
Uwezo upo, maana yeye alitafuta na sisi tutatafuta. Uwezo upo tu wa kumshinda chifu.
Inaweza ikachukua kwa muda gani ili kumshinda?
Ni swala la kujipanga, sio swala la kukurupuka tu.
Swala la kujipanga.
Ndio. Ila uwezo.
Da, bwana. Kama jinsi unavyoona hii gari ni gari moja kali sana. Labda ungewaambia gari inaitwaje kwanza? Mimi kabla mimi sijaongea, kwa sababu nikiongea mimi ndio naonekana mnoko.
Gari imepewa jina la Sisu.
Sisu.
Katili wewe. Kama umefuatilia movie ya Sisu, najua utakuwa umeelewa kwa nini gari imepewa nani Jina la Sisi kama unavyotuona mbele pale, maanake ni ukatili sana ili uweze kutafuta hela.
Na ni kwa nini umechagua rangi nyeusi?
Rangi nyeusi ni rangi nzuri kwanza, inavutia, ina muonekano uko poa. Kwa hiyo ni rangi ambayo ina mvuto sana.
Na bwana. Basi bwana sawa, kwa sababu hapa tupo na kijana ambaye kama jinsi mlivyoweza kusikia maelezo yake, ni kijana ambaye ameweza kupambana vikali sana mpaka kuweza kupata gari yake kutoka bodaboda mpaka kuweza kuwa kumiliki gari kwa mikono yake miwili. Kikubwa tu ni kwamba tusikate tamaa katika maisha, maisha yanaendelea na maisha bado yapo. Kwa hivyo wewe pia huyu kijana akafanya haya, unaona makubwa, lakini wewe unaweza kufanya makubwa kuliko hata yeye. Kikubwa tu ni kwamba kuwa tu na moyo mkubwa wa kuweza kutafuta na kupambana katika maisha, una uwezo wa kufanikiwa. Bwana, basi tumalize hapa, tuishie hapa. Kikubwa tu ni kwamba usiweze kusahau kusubscribe na pia usiweze kusahau kuturn on notification ili mambo yapate kuwa poa kabisa. Huyu ni kijana ambaye naweza kusema anashindana na Chief Goodlive na anadai kwamba Chief Goodlove kwake si lolote na wala si chochote. Usikose kufanya hivyo, kusubscribe na turn on notification, mambo yatakuwa poa kabisa.